Utabiri wa nyota yako leo Jumatatu tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe kisha kugusa alama ya kengele ili upate notification zetu kila wakati tunapoweka video zetu. Kumbuka kusubscribe kwako ndio kunisapoti. Basi usikose kusubscribe kisha na kugusa alama ya kengele. Tuingie katika somo la leo. Leo ni Jumatatu Februari 24, siku yenye mvuto wa tafakari na utulivu. Nguvu za mwezi zinakualika kuchunguza ulimwengu wako wa ndani na kukumbatia hali ya tafakari inayoizunguka siku hii. Ruhusu fikra zako zikuelekeze unapopitia hisia zako na uzitumie kama mwongozo wa maamuzi na vitendo vyako. Mwezi ukiwa katika nyota ya Mbuzi leo hii, uwezo wako wa kupanga na kutumia malengo unaongezeka. Huu ni wakati mzuri wa kutumia nguvu hii kuweka mikakati inayolingana na ndoto zako. Chukua muda kutafakari unachotaka kufanikisha na jinsi unavyoweza kulinganisha matarajio yako na miradi yako ya ndani. Kadri siku inavyosonga, hisi msukumo wa nishati ya mwezi kukuelekeza kwenye kituo chako cha kiroho. Huu ni wakati mwafaka wa kuungana tena na nia zako na kuweka mwelekeo unaoheshimu utu wako wa ndani. Amini hekima inayotokana na fikra zako za tafakari, kwani inaweza kuimarisha uelewa wako wa njia yako. Kumbatia wakati huu wa tafakari na kupanga, ukiruhusu nishati thabiti kukuunga mkono katika azma zako. Mawazo yako leo yana uwezo wa kuunda uhalisia unaotamani, kwa hivyo yakabili kwa busara. Unapopitia hisia na ndoto zako, fikiria jinsi zinavyoweza kukuleta karibu zaidi na maisha unayoyaona moyoni mwako. Huo ulikuwa ni utangulizi. Sasa tuingie katika somo letu kamili. Karibu. Tukianza na nyota ya Punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo ni siku yenye mwanga kwa ajili yako. Ingawa una roho yenye msukumo wa kujituma, ni muhimu pia kuchukua muda wa kupumzika. Kasi ya ulimwengu inaweza kukuelemea na kuruhusu muda wa kupumzika kunaweza kukuletea mwangaza mpya wa mawazo. Huu ni wakati wa tafakari ya kina na kuelewa zaidi mazingira yako. Unaposhughulikia majukumu yako, zingatia ishara ndogo zinazoweza kufunua hekima kubwa. Leo ni siku ya kuangalia ndani ya nafsi yako huku ukiendelea kupanga mwelekeo wa baadaye. Mwezi unakupa msukumo wa kupanga na kutengeneza utaratibu. Unaweza kupata faraja na utulivu katika kupanga mazingira yako, iwe ni katika akili au mazingira yako halisi. Panga mawazo yako, pangilia malengo yako na uache utulivu huu uongoze siku yako. Rangi ya bahati ni nyekundu, nambari ya bahati ni 3, 9 na 17, mafusho ni udi, manukato ni miski. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo ni siku ya utulivu na usawaziko wako. Uwezo wako wa kuunda mazingira yenye amani na upendo unaangaza zaidi leo, ukiwaleta wengi karibu na joto la uwepo wako. Unaposhughulika na majukumu yako, zingatia jinsi msongo wa mawazo unavyoweza kuathiri hali yako ya kihisia. Hii ni siku yenye msukumo wa kuangalia ndani yako na kugundua siri zilizojificha. Fungua moyo wako kwa intuition yako, kwa kuwa inaweza kukuongoza na kuelekea maeneo mapya na yenye maana. Ni muhimu kudumisha uwiano kati ya azma na huruma. Inaweza kuwa rahisi kuficha hisia zako leo, lakini kumbuka kuwa uhusiano wako na wengine unaweza kuwa chanzo cha nguvu na faraja. Rangi ya bahati ni kijani kibichi. Nambari ya bahati ni 6, 14 na 22. Mafusho ni sandalwood, manukato ni vanira. Tukiangazia nyota ya Mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo unaweza kujihisi katika hali ya tafakari. Unahamasishwa kuchunguza safari yako na upekee wako. Tafakari kuhusu jinsi hisia za huzuni zinavyoweza kuelekeza mawazo na vitendo vyako kwa njia zisizotarajiwa. Hii ni siku bora kwa upweke wa kimawazo. Unapojitenga na kelele za nje, unaweza kugundua nguvu ya kipekee ndani yako. Tafakari kwa kina na pengine utagundua njia mpya za kusonga mbele. Huu pia ni wakati mzuri wa kujifunza sanaa ya msamaha. Samehe wengine, lakini zaidi jisamehe wewe mwenyewe. Hii itakufanya ujisikie huru zaidi na kufungua mlango wa mafanikio makubwa. Rangi ya bahati ni njano, nambari za bahati ni 5, 8 na 19, mafusho ni pachul, manukato ni lavenda. Tukiangazia nyota ya Kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo Februari 24 mwaka 2025, siku hii inakuletea fursa ya kujitathmini kwa kina na kuungana na hisia zako za ndani. Unashauriwa kutulia na kusikiliza sauti ya nafsi yako. Hii ni fursa nzuri ya kujifunza kutoka kwa hisia zako. Kumbatia hekima ya ndani na kuzingatia njia bora za kuponya roho yako. Siku hii ya leo unahamasishwa kuweka vipaumbele vyako kwa utaratibu mzuri. Inaweza kuwa rahisi kuhisi mzigo wa majukumu yako ya kifamilia na kitaaluma, lakini kumbuka kuwa wewe ni mtu mwenye hisia kali na uelewa wa kina wa mahitaji ya watu wengine. Hii ni siku ya kutafakari jinsi unavyoweza kuweka mipaka ya afya ili kuepuka mzigo wa kihisia unaoweza kukusonga. Leo unaweza kugundua mambo kuhusu mizizi yako ya kifamilia au kupata mwanga kuhusu jambo lililokutatanisha kwa muda mrefu. Ikiwa kuna mzigo wa kihisia unaotokana na mahusiano ya kifamilia, huu ni wakati mzuri wa kuuangalia kwa jicho la kiroho. Mwezi katika siku yako leo unakuhimiza kutafuta suluhisho la kudumu kwa changamoto hizo badala ya kuzipuuza. Katika maisha ya kimapenzi, unaweza kugundua kuwa unahitaji mawasiliano yenye kina zaidi na mwenzi wako au mtu unayempenda. Ikiwa kuna jambo ambalo limekuwa likikusumbua, chukua muda kulizungumzia kwa utulivu na kwa mtazamo wa kujenga. Usiruhusu hofu ya kuonekana dhaifu ikuzuie kusema unachohisi. Unastahili kueleweka na kupendwa kwa dhati. Kazi na malengo yako yanahitaji umakini leo. Ni siku nzuri ya kupanga mikakati mipya na kuhakikisha kuwa unafuata mpangilio thabiti wa kutimiza ndoto zako. Hata kama kuna changamoto, nguvu yako inakusaidia kuwa mvumilivu na mwenye subira. Kwa ujumla, hii ni siku ya kujitazama ndani, kutathmini mzigo wa kihisia na kufanya maamuzi ambayo yatakusaidia kuwa na utulivu wa ndani. Chukua muda wako, jisikilize na upate utulivu unaouhitaji. Rangi ya bahati ni bluu ya bahari, nambari ya bahati ni 2, 7, 14 na 22, mafusho ni mdarasin, manukato ni riang riang. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo Februari 24 mwaka 2025, unahamasishwa kuruhusu nuru yako ya ndani ing'ae, lakini pia kumbuka kuwa na mwelekeo thabiti ni jambo muhimu. Kama mara nyingi unapenda kuwa katika mwangaza, lakini nguvu za mwezi zinazotawala leo zinakuhimiza kuwa na nidhamu na kujenga msingi imara kwa mafanikio yako ya baadaye. Huu ni wakati mzuri wa kutafakari kuhusu matamanio yako makubwa na jinsi unavyoweza kuyafanikisha kwa njia yenye mpangilio mzuri. Inawezekana ukahisi hitaji la kudhibiti kila kitu, lakini kumbuka kwamba wakati mwingine ni busara kuruhusu mchakato wa maisha ufanyike kwa asili yake. Katika uhusiano wa kimapenzi, leo ni siku nzuri ya kujitathmini na kuelewa hisia zako kwa undani zaidi. Ikiwa kuna sintofahamu katika mahusiano yako, ni wakati wa kuyatatua kwa busara badala ya kuyakimbia. Usiogope kueleza hisia zako kwa uwazi, lakini hakikisha unafanya hivyo kwa namna inayojenga uelewano. Katika kazi na malengo yako, mwezi unakuletea nidhamu na umakini wa hali ya juu. Ni wakati mzuri wa kupanga hatua zako kwa umakini na kuhakikisha kuwa unafuata mwelekeo sahihi. Ikiwa unahisi kushindwa au kufifia kwa matumaini, kumbuka kwamba juhudi zako haziendi bure. Endelea kuwa na subira na uthabiti. Kumbuka kwamba hauhitaji kuthibitisha thamani yako kwa kila mtu. Tafuta utulivu ndani yako na uhakikishe kuwa unajitathmini kwa jinsi ulivyo. Mafanikio yako yatakuja kwa wakati sahihi na nguvu zako za asili za uongozi zitakusaidia kufanikisha kila jambo kwa umaridadi. Rangi ya bahati ni dhahabu, Nambari ya bahati ni 1, 8, 19 na 33. Mafusho ni udi, manukato ni sandalwood. Tukiangazia nyota ya Mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agasti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo Februari 24 mwaka 2025, unahamasishwa kutathmini kwa kina juhudi zako na kuona kama zinakuelekeza kwenye malengo unayoyahitaji. Kama Mashuke, siku hii ya leo unapenda kupanga mambo kwa utaratibu na kuhakikisha kila kitu kiko sawa, lakini siku hii inakuhimiza kupumzika kidogo na kuachia baadhi ya vitu vifanyike kwa mtiririko asili. Leo nahamasishwa kuwa na nidhamu katika kazi na malengo yako. Hii ni fursa nzuri ya kuweka mikakati thabiti na kujitahidi katika miradi inayohitaji umakini wa hali ya juu. Ikiwa unakabiliana na changamoto kazini, usikate tamaa. Weka akili yako katika kutafuta suluhisho badala ya kulalamika kuhusu matatizo. Katika maisha ya kimapenzi leo hii, unaweza kuhisi kuwa unahitaji utulivu zaidi na uwazi katika uhusiano wako. Ikiwa unahisi kuzidiwa na hisia, ni vyema kuchukua muda wa kuzungumza na mwenzi wako kwa uwazi. Usihofie kueleza hisia zako, mawasiliano yako ni msingi wa uhusiano wenye afya. Siku hii pia ni nzuri kwa kutathmini afya yako. Kama umekuwa ukipuuzia mwili wako, huu ni wakati mzuri wa kubadilisha tabia fulani zinazoweza kuwa na athari mbaya kwa ustawi wako. Jitahidi kula vyakula vyenye afya, fanya mazoezi na pata usingizi wa kutosha. Kwa ujumla, siku hii inaleta fursa ya kujipanga upya, kutathmini malengo yako na kuhakikisha unafuata njia sahihi. Endelea kuwa na subira na usiruhusu shinikizo la nje likufanya ushindwe kuona uzuri wa safari yako. Rangi ya bahati ni kijani kibichi. Nambari za bahati ni 5, 14, 23 na 41. Mafusho ni mrehani, manukato ni lavenda. Tukiangazia nyota ya Mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo Februari 24 mwaka 2025, unahamasishwa kutafuta uwiano kati ya majukumu yako na mahitaji yako binafsi. Kama nyota ya Mizani, unajulikana kwa kupenda amani na usawa, lakini leo unaweza kujikuta ukihisi shinikizo la kutekeleza majukumu yako kwa kiwango cha juu. Mwezi unakuhamasisha kuwa na mtazamo wa vitendo kuhusu maisha yako. Inaweza kuwa siku inayokuhitaji kufanya maamuzi makubwa, hasa yanayohusu kazi, fedha au mahusiano. Usiruhusu mashaka ya kufanya ukachelewa kuchukua hatua muhimu. Jiamini na ufuate kile unachojua ni sahihi. Katika uhusiano wa kimapenzi siku hii ya leo, unahitaji kuhakikisha kuwa unatoa muda wa kutosha kwa mwenzi wako au kwa mtu unayempenda. Kama ulikuwa unaweka kazi mbele zaidi ya mahusiano yako, leo ni siku nzuri ya kutafuta uwiano mpya. Jaribu kujenga mawasiliano mazuri na kuelewa hisia za wapendwa wako. Katika kazi na malengo yako siku hii ya leo, unahimizwa kuwa na nidhamu na kupanga kwa makini. Usiruhusu msukumo wa nje ukufanye uchukue maamuzi ya haraka bila kuyapima. Subira na umakini vitakusaidia kufanikisha ndoto zako kwa utulivu. Kwa ujumla, hii ni siku ya kutafuta uwiano kati ya majukumu yako na mahitaji yako ya ndani. Hakikisha unajitunza na kutafuta utulivu katika kila jambo unalolifanya. Rangi ya bahati ni zambarau. Nambari ya bahati ni 6, 15, 24 na 42. Mafusho ni sandalwood, manukato ni rose. Tukiangazia nyota ya Nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo Februari 24 mwaka 2025, unahimizwa kuwa makini na mwelekeo wa maisha yako, hasa kuhusu malengo yako ya muda mrefu. Kama Nge, leo hii unayo hamasa kubwa ya kufanikisha mambo, na mwezi ukiwa katika nyota ya Mbuzi unapata msukumo wa kuwa na nidhamu na umakini zaidi katika kazi na biashara. Siku hii ya leo, hii ni siku ya kuweka mipango yako katika vitendo. Ikiwa una mradi unaoupenda lakini umekuwa ukisita kuchukua hatua, huu ni wakati mzuri wa kuufanyia kazi kwa nguvu mpya. Uwezo wako wa kusoma hali ya mambo kwa undani utakusaidia kufanya maamuzi mazuri. Katika masuala ya kimapenzi siku hii ya leo, unaweza kujikuta ukihisi hisia kali zaidi kuliko kawaida. Ikiwa kuna jambo limekuwa likikusumbua katika uhusiano wako, leo ni siku nzuri ya kulizungumzia kwa uwazi.
Usiogope kufungua moyo wako, lakini hakikisha unafanya hivyo kwa njia yenye busara na utulivu. Afya yako pia inahitaji kipaumbele. Ikiwa umekuwa ukihisi uchovu wa kiakili au mwili, jaribu kutenga muda wa kupumzika na kutuliza akili yako. Mafusho ya mti wa msonobari au manukato ya oud yanaweza kukusaidia kupunguza msongo wa mawazo na kukuleta katika hali ya utulivu. Kwa ujumla, siku hii ni nzuri kwa kupanga mustakabali wako, kuweka malengo yako wazi na kuzingatia mambo yenye faida kwako. Usiache mambo ya nje ya kutetemeshe, amini uwezo wako wa kushinda changamoto. Rangi ya bahati ni nyeusi, nambari ya bahati ni 8, 17, 26 na 35. Mafusho ni msonobari, manukato ni oudi. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Hii ni siku ya kuchukua hatua na kujiondoa kwenye hali yoyote inayokurudisha nyuma. Kama nyota ya mshale leo hii, unapenda uhuru na unathamini maendeleo binafsi. Mwezi unakupa fursa ya kuweka msingi imara wa ndoto zako. Katika kazi na biashara, huu ni wakati wa kuangalia kama malengo yako yanaendana na kile unachotaka kwa siku zijazo. Ikiwa umekuwa ukihisi kutokuridhika na mwelekeo wa kazi yako, fikiria njia za kuleta mabadiliko bila kuwa na wasiwasi mwingi. Katika maisha ya kimapenzi, inaweza kuwa siku ya kuamua kuhusu hatua inayofuata katika uhusiano wako. Ikiwa unahisi kuna kitu kinakosekana, usiogope kulizungumzia na mwenzi wako. Uwazi na mawasiliano sahihi vitakusaidia kupata mwafaka. Kuhusu afya yako, jaribu kuweka ratiba ya mazoezi au kutafuta njia za kuboresha lishe yako. Unahitaji kuwa na mwili wenye nguvu ili kuendelea na maisha yako yenye harakati nyingi. Mafusho ya mdarasin na manukato ya vanila yanaweza kukusaidia kuongeza nguvu ya kiroho na kimwili. Kwa ujumla, hii ni siku ya kuimarisha misingi ya maisha yako. Chukua muda wa kutafakari mustakabali wako na hakikisha unafuata njia sahihi inayokuletea furaha. Rangi ya bahati ni bluu ya kifahari. Nambari ya bahati ni 3, 12, 21 na 39. Mafusho ni mdarasin, manukato ni vanila. Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Siku hii inaleta msukumo wa kukamilisha mambo muhimu katika maisha yako. Kama nyota ya mbuzi leo hii, una bidii na unajua thamani ya kujituma. Mwezi ukiwa katika ishara yako, unapata fursa ya kujiimarisha na kusukuma mbele mipango yako kwa nguvu mpya. Katika kazi na biashara, hii ni siku nzuri ya kupanga mambo kwa undani na kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Ikiwa una malengo makubwa, usiruhusu hofu ikuzuie. Fanya kazi kwa uaminifu na weka mkazo katika nidhamu yako ya kazi. Katika uhusiano wa kimapenzi, unaweza kuhisi hitaji la utulivu na usalama wa kihisia. Ikiwa kuna masuala ambayo hayajatatuliwa, chukua muda kuzungumza na mwenzi wako kwa njia yenye hekima na utulivu. Afya yako inahitaji umakini pia. Usijisahau katika harakati za maisha. Pata muda wa kupumzika na kurejesha nguvu zako. Mafusho ya mvinje au manukato ya amba yanaweza kukusaidia kuleta utulivu wa kiakili na kiroho. Kwa ujumla, hii ni siku ya kujenga msingi thabiti kwa maisha yako. Usikate tamaa hata kama kuna vikwazo, kwani bidii yako italeta matunda mazuri. Rangi ya bahati ni kahawia. Nambari ya bahati ni 4, 13, 22 na 31. Mafusho ni mvinje, manukato ni amba. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo unahamasishwa kufikiria nje ya mipaka na kuangalia fursa mpya katika maisha yako. Kama nyota ya ndoo, unapenda mawazo mapya na unatafuta njia za kuboresha maisha yako na ya wale walio karibu nawe. Katika kazi siku hii ya leo, unaweza kupokea habari muhimu au fursa ya kipekee ambayo inaweza kukusaidia kukua kitaaluma. Usiruhusu hofu ya mabadiliko ikufanye ukose fursa hii. Katika mahusiano, unaweza kuhisi hitaji la kuwa na uhuru zaidi au kueleza hisia zako kwa njia mpya. Ikiwa umehisi kudumaa katika mahusiano yako, jaribu kuongeza msisimko wa kufanya jambo tofauti na la kufurahisha na mwenzi wako. Afya yako iko katika hali nzuri, Lakini ni muhimu kujipa muda wa kupumzika na kupunguza msongo wa mawazo. Mafusho ya ufuta na manukato ya jasmine yanaweza kusaidia kuimarisha utulivu wako wa kiroho. Rangi ya bahati ni fedha. Nambari ya bahati ni 7, 16, 25 na 34. Mafusho ni ufuta, manukato ni jasmine. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo na msukumo wa kutafuta maana ya kina katika maisha yako. Kama nyota ya samaki, unajulikana kwa kuwa na hisia kali na uelewa wa hali ya juu. Mwezi unakuhamasisha kuweka mipango yako katika vitendo badala ya kuota tu. Katika kazi siku hii ya leo, unapaswa kuzingatia uhalisia wa hali yako na kuona ni wapi unapoweza kuboresha. Ikiwa umekuwa ukikosa motisha, hii ni siku nzuri ya kujikumbusha sababu za kuanza safari yako ya kitaaluma. Katika uhusiano wa kimapenzi siku hii ya leo, unaweza kuwa na hisia kali zaidi leo. Tafuta uwiano kati ya hisia zako na uhalisia wa uhusiano wako. Ikiwa kuna jambo linakutatiza, ongea kwa uwazi na kwa upendo. Afya yako inahitaji utulivu wa akili. Jaribu kutumia mafusho ya mshubiri au manukato ya muski ili kuleta hali ya amani na utulivu ndani yako. Rangi ya bahati ni nyeupe. Nambari ya bahati ni 2, 11, 20 na 29. Mafusho ni mshubiri, manukato ni muski. Huo ndio utabiri wa nyota yako Februari 24 mwaka 2025. Tafakari mambo haya na yafanyie kazi kwa busara ili kupata matokeo chanya katika maisha yako. Basi ni kusihi usikose kusubscribe, kulike na kukomenti. Kusubscribe kwako ndipo kunatupa moyo sisi na kutusapoti. Basi mimi sina la ziada, niwatakie usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asanteni na kwaheri, bye bye.